Na mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Nipo huku maeneo ya Firestone Tandika Temeke kwa kocha Badi. Na kwa namna moja ama nyingine ukisikia Firestone ujue sehemu ambako kwa Temeke ndipo ngumi zilipo na wanataka kuishika vile vile Dar es Salaam bila shaka na Tanzania. Nipo hapa maeneo ya Firestone, nimemfuata Swahibu Ramadhani, bila shaka jina hili songeni wala sura yake songeni machoni mwako. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga tuweze kujua yale yote ambayo amekuja nayo ama tumemkuta nayo Swahibu Ramadhani, na tumemwona anatiririka jasho, ataweza kutuambia ni kuelekea kwenye kitu gani. Swahibu, tumeona hapo jasho linatoka tiki tiki, unaweza kutuambia ni kuelekea kwenye kitu gani mpaka hivi sasa ama ni maandalizi ya pambano gani?
Haya ni maandalizi ya kwenda kumuua jitu moja hivi hapo mjini Morogoro. Kwa hiyo tunajiandaa kwa kwenda kudondosha jitu.
Kitu gani?
Hilo jitu hilo litajijua lenyewe tu, jitu moja hivi.
Halina jina.
Linaye jina.
Inaitwa nani?
Anaitwa Charles
Chilala.
Chilala.
Charles Chilala, namuona mwili wake, mwili nyumba tofautisha na yeye.
Sasa mimi yeye nyumba, mimi gorofa.
Au sio? Lakini ndugu yako jirani yako Amadi Furahisha mwaka jana alishindwa kufua dafu pale. Wewe kwako hili limekaaje?
Sasa yeye mimi naenda kufua nazi. Sasa mimi sifui dafu. Mimi naenda kufua nazi pale. Kwa hiyo yani yule jamaa kama hajafanya mazoezi sidhani kama anaweza akamaliza. Ila kama amefanya mazoezi nadhani tutaonyesha mchezo mzuri. Mimi napenda tuonyeshe mchezo mzuri ili Watanzania wanapenda ladha. Kwa hiyo nadhani yani nimekutana naye namjua ni mtu wa ladha, basi tutatoa ladha nzuri sana.
Anatoka Ifakara kwenye mchele mchele hivi vikambale kambale, kwenye hiyo hofi kwamba energy ipo ya kutosha, uwanga upo wa kutosha mwilini.
Kwanza mimi hapo ukiambiwa kwamba ukisikia kwanza jina Jaguar Po Chuga Boy, mimi nimetokea kwenye baridi, na nimeingia kwenye joto, ndio maana unatoka jasho kama hivi. Kwa hiyo simofi, nadhani hata yeye mwenyewe anaweza akanipa mchele huko kwa tutapojuana. Sihitaji muda kwa sababu muda nilishakuwa nao sana. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunaenda kwenye kumalizia malizia tu. Nadhani hapa sasa hivi tunakuwa kocha ananiongezea vitu tu vya tofauti tofauti kwenda kuvichukua, kuchukua KO au kuchukua point kule.
Kwa hiyo tunaibuka na ushindi wa KO.
Kama hajafanya mazoezi tunampiga KO.
Lakini yule kwao ni kwao kule na mcheza kwao utunzwa, na bila shaka amejiandaa, hataki kutia aibu kwao.
Bwana, mimi nashindaga nje ndani, sikufichi. Yaani mimi sina ugenini, sina nyumbani. Mimi nashinda kote kote.
Kama mwananchi.
Ya, kama mwananchi. Na mimi mwenyewe ni mwananchi yani asilia kabisa. Kwa hiyo yani mimi nashinda nje ndani bro.
Kwa hiyo bendera ya wana Firestone, bila shaka bendera ya Dar es Salaam ipo mikononi mwako na Chuga kwa ujumla. Unaenda kule Morogoro Idi Pili hiyo. Unalipi sasa la kuambia mashabiki zako?
Nadhani mashabiki zangu watakuwa wengi sana. Na imani nina mashabiki wengi, kwa hiyo watakuwa nyuma mgongoni mwangu, watakuwa wengi sana siku hiyo Morogoro hapo Ifakara.
Je, vile ambavyo anakuona ama umekuona kwenye mechi kadhaa nyuma ndo vile ambavyo utapanda ama utakuja na kitu kingine special ili mradi kuwastaajabisha mashabiki?
Mimi sina uoga, mimi nabadilika badilika. Mimi bondia nitavomkuta ndivyo tutavyoelewana hapo hapo. Kwa hiyo mimi sina sijui ni na change na change. Bwana, mimi nakuja na kitu kingine special. Yaani ni zawadi yake kwamba yani hii ni hiari naenda kumpiga KO. Yaani lazima naenda kumpiga KO huyu.
Naam, mtazamaji wa Boxing Safari, huyu ni Swahibu Ramadhani kutokea hapa Firestone ambaye unamuona hapa anatiririka jasho, sio kwa ajili ya kulima tu bali kwa ajili ya kujifua kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la hatukimbii hatuogopi. Siongei sana. Ni Idi Pili mwezi Aprili 2024 Tanzanite Morogoro pale. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Usiache kushuhudia pambano hilo la kimataifa la hatukimbii hatuogopi. Siongei sana.